Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari?
Salama Dauzo.
Mungu mwema.
Mama, tunafurahia na huduma yako.
Amen.
Sio kufurahia, tunapendezewa na tunabarikiwa.
Amen.
Awali ya yote naweza nikasema niulize swali moja kwamba unajisikiaje kuja kuhudumu mahali hapa?
Amen. Ukweli najisikia vizuri, nimejisikia kubarikiwa sana. Umekuwa ni mkutano wa baraka, alafu umekuwa ni mkutano ambao Mungu amenikutanisha na watu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa kweli umekuwa ni mkutano mzuri sana kwangu. Kila kitu kinanibariki. Watu waliohudhuria wananibariki, lakini watumishi wa Mungu wanaotumika kwenye madhabahu hii wamenibariki pia. Kwa hiyo umekuwa ni mkutano wa baraka kwangu.
Asante, ni mkutano wa baraka kwako. Lakini naweza nikauliza swali moja kwamba kwa uwezo ulionao, kwa muda uliotumika kwenye madhabahu, utofauti uliouona kati ya madhabahu hii na madhabahu nyingine ni nini?
Mimi naweza kusema tu madhabahu zote huwa zinatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu zinakuwa ni madhabahu za watu tofauti tofauti. Ninachoweza tu kusema mahali hapa Mungu yupo, anayehudumia watu wake, na nashindwa kuweka kwenye kiwango cha utofauti kwa sababu hata mahali pengine nikihudumu namkuta Mungu yupo. Lakini niseme tu ukweli, mahali hapa Mungu yupo. Mungu yupo, anatumia watumishi wake, tunaona ishara na miujiza Bwana akitenda hapa. Kwa hiyo niseme tu kwa mkazi wa Uyole au mkazi wa Mbeya, kama atafanikiwa kuona hii interview ndani ya siku ngapi hizi, yaani asikubali kukosa kiajamalizia na sisi huu mkutano. Naamini hata yeye atasema kweli nimekubali mahali hapa Mungu yupo.
Nadhani watumishi wa Mungu mnasikia kwamba kama utapata mapema interview hii, unaweza ukawa na nafasi ya kusogea katika viwanja hivi vya ukumbi wa The Holy of God. Lakini kuna kitu kimoja, tuna watumishi wengi wako hapa. Kuna Christopher Mwahangila, kuna Vicky Telemsha, lakini wewe uko mahali hapa. Nini ambacho unajivunia kwamba yes, nikisimama nimesimama mimi, akisimama huyu amesimama mwingine? Utofauti wake na kwako binafsi, hata ukisimama kwenye jukwaa huwa unasema ninaenda kufanya nini?
Amen. Ninachoweza kusema kwamba tupo waimbaji wengi kama ulivyosema, tuko hapa, lakini sisi wote kila mtu ana Mungu amempa kitu cha kwake. Kwa hiyo mimi nikisimama, yani sisimami nikisema anaenda kuimba, ametoka kuimba fulani au atafata fulani. Ninaimba mimi kwa nafasi yangu nikijua kwamba nasimama mimi ili niwakilishe kile ambacho Mungu ameweka kwa Tumaini, ambacho nikishindwa mimi kukiwakilisha hakuna mwingine atasiwakilisha kitu cha kwangu hata siku moja. Kwa hiyo ninasimama kwa nafasi yangu, kwa hata kama pengine mwingine atakuja kwa sasa labda akacheza kama vile dada Viki anapiga na sarakasi, siwezi kusema ngoja na mimi nikapiga na sarakasi. Mungu amemtuma tuhudumie kwa namna ile. Mimi kama nitakuja nikaja kwa namna ya kusimama tu, nimesimama hivi, kuna watu watahudumia vile vile nikiwa nimesimama. Kwa hiyo niseme tu wote tulioko hapa, kila mtu Mungu anamtumia kwa viwango vya kwake na neema ya kwake.
Asante.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana sana.
Amen.
Ndugu watazamaji, mama yetu ametubariki. Karibu sana, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Asante sana.
Amen.